Swali la mwisho ambalo ni swali la sita naelekeza kwake Mbashiri Adnan kwenye kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya. Bila shaka dakika zetu 30 tumekusha zitafuna. Je, Hazrat Masihi aliyeahidiwa Mirza Ghulam Ahmed wa Qadian, amani ya Mungu iwe kwake, amedai kuwa nabii sababu ya tamaa fulani ya kidunia au uongozi, au kwa sababu alikuwa wazimu?
Asante sana ndugu mwelekezi. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani tukufu, sura Hamim Sajda aya 44, A'udhu billahi minash shaitani rajim, ma yuqalu laka illa ma qad qila lirusuli min qablik inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim. Hukuambiwa maneno ila ni yale yale yaliyoambiwa mitume wa kabla yako. Kwa yakini Mola wako ni mwenye kusamehe. Yani wale watu wanapotoa shutuma hizi, wanapoelezewa na wanaacha kutoa shutuma hizi, Mungu anawasamehe na mwenye adhabu iumizayo. Kwa wale watu ambao wanapotolewa jawabu hawasikii, hawakaribii kusikia, hawaitikii, basi kwa wale itakuwa ni adhabu iumizayo. Sasa katika hii aya Mwenyezi Mungu amesema waziwazi kwamba shutuma zinazotolewa na wapinzani wa manabii mbalimbali zinafanana, na hizi shutuma zinapofanana ni dalili nyingine ya ukweli wa manabii hawa. Kwa mfano zile shutuma alizotolewa au zilizotumiwa na maadui wa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, kwa mfano zikatumiwa pia zama za Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, pia zikatumiwa nabii wa zama za Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, na hivyo pia kivuli chake nabii wake mfuasi zama za Hazrat Mirza Ghulam Ahmad Qadian alayhi salatu wasalam. Kwa mfano hii mambo ya tamaa, kwa mfano tuseme katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitembelewa, na hili tukio linajulikana sana katika historia ya Waislamu, alitembelewa na wale machifu wa kabila la Quraishi. Wale wakaja na matarajio kwamba kwa sababu huyu kijana anatafuta uongozi kati yetu, kwa sababu huyu kijana aitwaye Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wazazi wangu na mimi na uhai wangu na uhai wa vizazi vyangu uwe sadaka kwa ukweli wake. Walimdhania vibaya, wakafikiri kwamba kumbe amekuja duniani kwa ajili ya mtashi wake wa kidunia tu, kutafuta dunia na madaraka katika watu, au pengine mali, au pengine wanawake warembo. Sasa wakatoa mapendekezo hayo kwamba ye akiacha kutangaza utume wake watampatia mali, watampatia uongozi, wakiwa na dhana hii mbaya. Sasa hiyo dhana mbovu ikatolewa na hawa mashekhe wa wapinzani pia wanaompinga Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam. Yani wamefanana kabisa maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hivyo pia amefanana Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam na kivuli chake Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wasalam. Tena jambo lingine ni kwamba walipomuita Sayyidina Ahmad alayhi salatu wasalam kwamba yeye alikuwa anatafuta uongozi, kauli hizo zikatolewa na Firauni adui wa Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam pia na watu wake. Qala al-mala'u min qaumi fir'auna inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun. Katika sura Al-Araf, sura ya mlango wa 7, sura ya 7 aya 110 na 11, Mwenyezi Mungu amesema kwamba wakasema wakuu wa kaumu ya Firauni, hakika huyu ni mchawi ajuae, anataka kuwatoleni katika ardhi yenu, basi mnatoa shauri gani? Yani yeye anataka awafukuzeni ukoo wa kifalme wa Firauni, na yeye mwenyewe awe ni mtawala wa hapa. Yani yeye ana tamaa ya uongozi huyu Musa na watu wake. Sasa hivi ndivyo kauli za wapinzani wa manabii zinavyofanana. Sasa hizi kauli kama ametolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Masihi Maud alayhi salatu wasallam na Nabii Musa alayhi salatu wasallam, basi wao wote ni manabii wa Mungu. Kwa vile wao wanavyofanana, hivyo ndivyo wapinzani wao na adui zao pia wanafanana. Na tena alipoitwa Sayyidina Muhammad sallallahu kwamba yeye amepatwa na amekuwa mwenda wazimu, kauli hizi za shutuma zikatolewa na wale mashehe waliokuwa wanatangaza matangazo yao ya uongo katika kipindi chao cha TV ya Al-Huda. Walisahau kwamba hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akaitwa mwenda wazimu kutoka sura Al-Hijri aya ya 7. Mwenyezi Mungu amesema wao maadui zake wanasema waqalu ya ayyuhallazi nuzila alayhi dhikru innaka la majnun, na wakasema wewe uliyeteremshiwa mawaidha, na kwa hakika wewe ni mwehu. Yani wakatumia maneno hayo ya kumkejeli Mtume sallallahu alaihi wasallam pia, na hivyo wote wanafanana na hawatafakari kwa dakika moja. Kama Hazrat Masihi Maud alayhi salatu wassalam angekuwa Ana tamaa fulani ya mali. Kwa nini katika mashindano ya kielimu na mashindano ya maombi na mashindano mbalimbali, yeye ndiye kila wakati aliwachallenge wa maadui zake? Kama wakishinda challenge hiyo, atawapatia tuzo kubwa sana ya maelfu na maelfu ya rupia. Kama angekuwa mchoyo mwenye kutafuta pesa, yeye angekuwa anajitolea mwenyewe na pesa zake, na pia alitumia mali yake kukaribisha maelfu na maelfu ya wageni waliokuwa wakija kumtembelea ili waweze kujua ukweli wake, kiasi hiki kwamba Mungu alimpa ufunuo ya atuna min kulli fajjin amik, yani ewe nabii wangu Masihi wa zama za mwisho, watu wanakufikia kwa wingi kiasi hiki kwamba zile njia zinachimbika, zinakuwa na mabonde. Yani anatembelewa na wageni. Sasa wageni wanapokuja si ati wanakaa mdomo kavu, lazima wakaribishwe. Sasa hizi gharama alikuwa akizitoa wapi kama alikuwa mwenye tamaa mchoyo? Basi mwenye tamaa lazima hakosi kuwa mchoyo, lazima anakuwa mchoyo sababu anaipenda sana pesa, ana tamaa ya pesa. Vipi alikuwa mkarimu kiasi hiki kwamba siku nyingine walipokuja wageni wengi usiku, msimu wa baridi, alitoa hata yale malazi yake ya kupumzika mwenyewe, alikaa katika koti akikesha usiku mzima na anahakikisha wale wageni wanakaribishwa vizuri. Je, mtu mkarimu wa aina hii anaweza kuwa na tamaa yoyote ile? Sasa hizi na hayo matukio yote ya maisha yake, na pia alikuwa anapenda wafuasi wake kiasi hiki kwamba kama amempa deni mfuasi wake wa karibu, akitaka kujaribu kumrudisha, Sayyidina Ahmad sallam alikuwa akikataa, na alikuwa anasema kwamba hakuna tofauti katika mali yako na katika mali yangu. Sasa hivyo ndivyo alivyopenda waja wa Mwenyezi Mungu, wafuasi wake ambao ndio kwa kweli ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi ni tabia na suna za Sayyidina Muhammad alayhi salatu wasallam, na wanaotumia maneno hayo ya kumkejeli yeye, wanaenda wanatimiza aya hii ya Qur'ani na wanajifananisha na maadui wa manabii wengine kama vile Mtume Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Asante sana ndugu mwelekezi.
Ni maelezo yake Mbashiri Adnan yakihitimisha kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya. Nasema asante sana rafiki mtazamaji na vile vile msikilizaji kwa kuchagua Nyota FM 107.3. Vile vile ndugu yangu Muislamu, na kuomba kwamba upo katika nafasi nzuri ya kuiweka Nyota kuendelea kuongoza eneo zima la magharibi na viunga vyake. Mwaka 2019 tulipeperusha ngao ya ushindi baada ya kushiriki shindano la Kuza, na vile vile na kuomba mwaka huu tupe ushindi huo tena, tuzidi kuwa bora, iwe ni televisheni ama redio, kwa kutuma neno Kuza kwa nambari 15601. Tuma neno Kuza KUZA kwa nambari 15601, kisha baadaye utatumiwa ujumbe kuulizwa ni lugha gani ambayo unajimudu kwayo, iwe ni Kiswahili ama Kiingereza. Ukishapokea ule ujumbe, maswali yatakuwa ni rahisi sana. Utaulizwa kuhusu televisheni ambayo unaipenda wewe, televisheni ambayo ni bora kwako, andika Nyota TV. Kama ni redio, andika Nyota FM. Kuhusu redio ama televisheni ambayo unaamini taarifa zake, andika Nyota TV ama Nyota FM. Kuhusu dikoda ya huduma ambayo unaitumia, andika yoyote ile. Kwa mfano, iwapo unatumia Star Times, andika Star Times. Kwa kufanya hivyo, basi na sisi utatuweka katika nafasi moja nzuri sana ya kuzidi kueneza Injili jinsi wanavyofanya hawa walimu hapa studioni kwa manufaa ya kituo hiki kuzidi kuwa bora. Nasema asante sana, nahitimisha kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya. Mimi ni mwelekezi Joe Hakonga Jr.